Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, hii ni Mwananchi Jukwaa la Fikra. Siku ya leo, mada ya kwanza kabisa inasema afya yako mtaji wako. Moja kwa moja tunaangazia kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hapa tayari jukwaa hili linakaribia kuanza, tayari wageni mbalimbali wanawasili katika ukumbi huu. Moja kwa moja tutakutana na wageni mbalimbali ambao watatuelezea sasa uelewa wao kuhusiana na magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza na namna ambavyo wanatarajia kujifunza zaidi kwa siku ya leo. Karibu tuungane nao.
Kwa majina naitwa Kamugisha Dominic, nasoma katika Chuo Kikuu cha Kimataifa IMTU, chuo cha tiba. Tupo hapa kwa ajili ya kuelezea umma kuhusiana na masuala ya magonjwa yasiyoambukiza.
Sawa, japokuwa wewe ni mwanafunzi na unasomea masuala ya udaktari, je, ili tatizo la magonjwa sio kwa kuambukiza nchini Tanzania kwa upande wako unalionaje?
Kwa kweli linachangia kwa vifo vingi vya watu. Linachangia kwa vifo vingi vya watu. Wapo watu wengi hawana uelewa wa kutosha juu ya magonjwa haya. Na kwa namna hiyo watu wanachukulia kiurahisi na matokeo yake tunapata vifo vingi vya watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa yasiyokuambukiza.
Ukiwa kama mwanafunzi ambaye unasomea sasa shahada ya udaktari, labda unalenga kufanya nini hapo baadaye ili kuweza kupambana na hizi NCDs?
Cha kwanza ni kutumia kwanza kuelimisha jamii kwanza iliyonizunguka. Lakini pia kama fursa hizi za kuweza kuongea na umma kupitia vyombo vya habari, kuelimisha umma namna ya magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza, namna ambavyo yanawatesa watu kutokana na kukosa uelewa. Kwa mfano, ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mapafu, mambo ambayo watu wakielewa wanaweza wakaepukana nayo. Watu wanavuta sigara kupitiliza, watu wanakunywa pombe kupitiliza, vitu ambavyo ni hatari kwa afya yao.
Unafikiri kwa kuwepo katika mjadala huu wa leo utajifunza nini zaidi?
Katika mjadala huu kwanza nitajifunza wenzangu pia wanauelewa gani juu ya hili na wanayapaje uzito ili swala ambalo mimi binafsi nalichukulia kwa uzito.
Nafahamu pia vile vile unaweza ukapata mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala ya sera na mambo mengine. Karibu sana.
Na pia nimejipanga kusikiliza pengine waziri wetu wa afya anatueleza nini, serikali imejipangaje hasa katika kupambana na haya magonjwa yasiyokuambukiza na watu wanaojihusisha na tafiti. Hizi tafiti zinaishia tu kwenye vitabu au hizi tafiti zinawafikia wadau? Wadau ni sisi. Sisi wanafunzi tunazipataje hizi tafiti? Kwa sababu mara nyingine tunakuwa tukijihusisha kuifikia jamii kwa lengo la kuelimisha jamii, lakini tumekuwa hatuzipati. Sasa tumekuja kusikiliza ni namna gani ambao wamejipanga, at least na sisi tuweze kupata hizi tafiti.
Naitwa Jacqueline Tung'ombe, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Sayansi na Tiba, nasoma udaktari, lakini pia ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Practices for Girls and Women in Career Development Foundation ambayo pia inajishughulisha na masuala haya ya afya.
Okay, tuambie sasa uelewa wako katika suala zima la magonjwa sio kwa kuambukiza. Je, maisha ya Tanzania yako vipi? Je, unadhani tunaweza tukatoka hapa tulipo sasa hivi kufika sehemu nyingine? Na unafikiri labda unaweza kujifunza nini kwa siku ya leo?
Okay. Kwa upande wa haya magonjwa ya NCDs ama non-communicable diseases, kwa Tanzania yapo na yanaongezeka sana kwa kasi. Lakini pia naangalia kwamba Watanzania wanaweza kubadilika na wanaweza kufika sehemu nzuri. Tukiangalia kwamba tatizo kubwa kwa jamii yetu imekuwa ni elimu. Wananchi wetu hawana elimu ya kutosha kuhusiana na haya magonjwa, lakini wanayafahamu haya magonjwa, lakini hawajajua ni kwa jinsi gani haya magonjwa yanapatikana. Kwa hiyo nadhani ni elimu tu ya kutosha, na baada ya hapo tutaona mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya na afya za wananchi wetu zitaimarika.
Kwa majina naitwa Richard John Majubu, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kimataifa cha Sayansi ya Tiba. Nasoma degree ya uganga na upasuaji, kwa kitaalamu Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery. Na kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza ama kwa kitaalamu non-communicable diseases, kwa naweza nikasema kwa takwimu zilizofanywa na taasisi ya utafiti mwaka 2012 inaonyesha kabisa kwa asilimia nyingi chini ya 50 wa Tanzania bado hawana elimu ya kutosha juu ya swala la ya magonjwa, hasa magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo na mishipa, pamoja na magonjwa ya baridi yabisi na magonjwa mengine. Hivyo basi kwa siku ya leo nategemea kwanza kujua kama wizara wamejipangaje, nikiwa kama mdau wa Wizara ya Afya, lakini vile vile kujifunza kwa sababu tuko na wataalamu mbalimbali kwa siku ya leo, kwa nategemea nitajifunza mengi, lakini pia zaidi ninategemea kuuliza kama wizara au kama jamhuri, serikali imejipangaje jinsi ya kufikisha elimu hasa kwa vijijini ambao ndipo swala hili sasa linakuwa ni kubwa zaidi.